Habari za muda huu ndugu zangu, sasa hizi naomba tuingie kwenye moduli ya sita ambayo ya software. Baada ya moduli ya tano na ya nne kuangalia upande wa hardware, sasa tunaingia moduli ya sita kuangalia software. Karibuni sana kuwa na mimi. Tuangalie maana ya software, kazi za software, tuangalie labda na aina. Software tunasema software, maana ya software kwanza. Neno software sio geni tena kwako kwa sababu katika moduli zilizopita hizo tulishajifunza upande wa kuangalia software na hardware na vitu ambavyo vinashabiliana vyote. Software ni muunganiko wa vifaa vya kiumeme ambavyo havishikiki. Kwa hiyo kama hizi tulikuwa tumesema hizi zote ni software hizi. Kuna nyingine niko hapa na software mbalimbali humu. Niliyafungia hapa. Tuangalie upande wa software. Nadhani kuna program mbalimbali zote ni software tunazoziona hizi. Hizi zote ni software hizi ambazo zenyewe hazishikiki. Hizi ni software zote zenyewe hazishikiki hizi. Ziko nyingi nyingi hapa. Ni software ambazo hazishikiki, ndio hizi ambazo ukishazifanyia installation zinakuwa kwenye mfumo huu hapa na zingine zinakuwa kwenye mfumo huu hapa. Mfumo huu, hizi zote hizi tumeshazifanyia installation hapa, ndio maana unajikuta hiyo. Kwa hiyo tuendelee na darasa letu. Tumeshasema kwamba ni vifaa vya kiumeme ambavyo havishikiki. Vifaa hivi hufanya kazi mbalimbali bila kuwa na umbo la kuvishika kwa ajili ya kuwezesha kufanya kazi fulani. Hapa kuna software mbalimbali kama vile software ya mpango kazi, program software na software vifanaji kazi, application ambayo ni application software. Hivyo kupitia maana ya msingi tumeona kwamba application na program ni miongoni mwa software, na hata hivyo tumeona kwamba software ni muunganiko wa kiumeme ambayo havishikiki. Hivyo software moja inaweza kuwa na program zaidi ya moja, kama tulivyokuwa tumeangalia kuna moduli fulani tukaangalia maana ya, tuliangalia Microsoft Word, tukaona Microsoft Word ni moja hii hapa Microsoft Word, hii Microsoft Word, tukiangalia Microsoft Word, tukiangalia Office hii hapa, kwa mfano ni Microsoft Word. Hii ni Excel moja. Hii hapa ni setup moja, ni program, ni software moja, lakini programu hii ina vitu vingi ambayo ndio hii hapa ukishaifanya installation unakutana nayo hii hapa, vitu vyote hivi unakutana navyo hivi vitu hivi vimekaa kwenye nani moja hivi vyote. Hizi zote ni program hizi, lakini ziko kwenye software moja hizi. Hizi zote ni program ziko kwenye software moja baada ya kuifanyia installation, na setup yake ni hii hapa tu ambayo ndio application yenyewe. Kwa hiyo unaweza ukagundua hapo. Sorry, nilikata hapa. Kwa hiyo unaweza kuja ukagundua kwamba software ikoje, na tumeshasema tayari muunganiko wa kiumeme ambao vifaa vyake havishikiki. Vifaa vyake havishikiki ni software nilikata hapa, sorry kwa hilo. Kwa hiyo vifaa vyake havishikiki. Nadhani tumeshaona tayari kwamba unaweza kuwa na program na nini software moja ikawa na program nyingi sana. Software moja inaweza kuwa na program nyingi kama tulivyokuwa tumeona hapo. Tuendelee na darasa letu hapa. Kwa hiyo ndo kama hivyo, kuna kama hizo application software hizo unaweza kuwa unaziona ziko. Kwa hiyo tutajaribu kuangalia moja na nyingine. Tuangalie moja na nyingine. Naona hapa naichelewesha kuleta menu. Niingia hapa. Network inasumbua.
Mitandao yetu ya kibongo hiyo. Tukuja hapo kwenye kompyuta hapa, network inasumbua. Kwenye moduli ya sita, hii hapa moduli ya sita hii. Tuko kwenye moduli ya sita hapa ndio tutakuwa tunaendelea nayo. Kwa hiyo tumeshaangalia maana ya software, tumeangalia na mifano pale. Tumeangalia na mifano yake ya software kama hiyo tulikuwa tumeeleza hapo mpaka katika. Kwa hiyo baada ya kufahamu software ni nini, tumeshaelewa hapa. Software ya Microsoft Word Office ambayo ndio tulikuwa tumeelezea pale, na ina document labda ina Microsoft Excel, kuna Microsoft Publisher sijui humo ndani ambayo tumekuwa tumejaribu tumeiona pale. Hii software jina lingine tunaweza tukaita ni setup, ambayo kwa mfano hapa tulivyokuwa tumeingia tumeona hii ni setup, hii ni software pia. Kwa hiyo msije mkashangaa hilo jina, yote ni jina linalofanana. Naangalia aina za software kama tulivyokuwa tumesema hapa, tumedokeza kuna application software ambayo hii ni aina ya software ambayo inawezesha mtu kumaliza kufanya kazi katika hiyo software. Kwa Kiingereza tunaipenda kuita end user program. Tunaita end user program sababu ndiyo inayomruhusu mtu kumaliza kazi yake kama vile kuandaa habari, kucheza game na kadhalika. Aina nyingine ya pili ni mfumo software ambayo ni system software. Hii tunaita programu ambayo inawezesha kompyuta yako kujiendesha yenyewe kama vile mfumo endeshi operating system na disk operating system. Hivyo basi kupitia maana ya maelezo hayo tutaweza kutofautisha kati ya software na program. Software program na application. Kazi za program, software na application. Application huwezesha mtu kumaliza kazi ambayo tunaita ni end user. Hii toka tumekuwa tumeiona hapa ni end user program. Pia application ndio inafanya kazi fulani ikamilike. Kwa hiyo kazi fulani ili ikamilike, video ifanyaje, uandike, ufanye nini, hii ndio inayofanya application hizo kusaidia wewe. Software ndio imebeba application na program, hivyo kazi ya kwanza inafanya kazi ina kuziendesha program na application. Kwa hiyo software inaendesha program na application zote. Kazi nyingine huifanya kompyuta kujiendesha yenyewe. Kwa mfano hizi operating system zote zile ni software. Hapo nadhani tutakuwa tumeshaelewa maana ya software na kazi zake. Asanteni sana, endeleeni kufuatilia masomo yetu mbalimbali yanayoendelea hapa. Asanteni.